Mtazamaji wa DTV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa ambacho tunawatangaza watu wenye matatizo mbalimbali. Na leo namshukuru Mungu kwa wale wote ambao wamefanikisha kuisaidia hii familia. Nimekuja kwa mara nyingine tena katika hii familia. Mnavyoona hii ndio nyumba yao ambayo nimeitangaza siku ya kwanza na leo nimerudi tena. Kikubwa haswa kilichonileta leo ni kuwaletea chakula. Watu wengi walichanga pesa wakaniambia, Fabi nunua chakula, Fabi fanya hiki, fanya hiki. Lakini namshukuru Mungu tumeweza kununua chakula. Kuna wengine pia walinitumia nguo niweze tu kuwaletea. Nimewaletea nguo, kuna begi, kuna soksi za watoto, kuna nguo za watoto, kuna nguo pia za watu wazima, kuna vitu pia vya mtoto ule mdogo mchanga, uji wa lishe, vitu vingine pia. Nawashukuru. Kuna wengine ambaye dada yetu mmoja amekuja hapa kutembelea hii familia, amekuja kuiona hapa nyumbani pia, ameletea unga, ameleta lishe ya mtoto. Namshukuru Mungu kwa wale wote ambao walifanikisha kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sio nguvu yangu, ni nguvu ya Watanzania ambao waliguswa na hii familia kuweza tu kuisaidia. Na kusii tuendelee kuwa nami kupitia hapa pa DTV. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, na kusii sasa hivi endelea kusubscribe sasa hivi na kupeleka ndani kukuonesha neema ya wewe Mtanzania ambaye uliungana na mimi kuichangia hii familia. Tumepata vitu vingi sana, vyakula vya kutosha, naamini vitawapeleka mwezi mzima. Ungana na mimi tuweze tu kuongea na hii familia, tujue ni jinsi gani wamepokea mchango huu. Kama unaona familia iko hapa imekaa kabisa, bibi yangu yuko hapa, mama yangu yuko hapa, watoto wako, wajukuu wa bibi wote wako hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Katoto kachanga na kenye hapa kamelala, baada ya kunyonya. Kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, wote nimewakuta wazima, hicho ndo kikubwa. Ngoja nianze leo na watoto kwa sababu watu wengi sana waliguswa na watoto. Ngoja nianze na watoto. Mtoto, jambo?
Jambo, shikamoo.
Mzima wewe? Marhaba. Mzima eh? Umekula nini leo?
Ubwabwa.
Ubwabwa. Ubwabwa na nini?
Na kisamvu.
Ubwabwa na kisamvu. Umeshiba eh? Umeona vitu tumewaletea? Umeona eh? Umevipenda eh? Mbona unalia sasa? Usilie sawa eh? Unalia nini? Haya, washukuru watu waliokuchangia.
Asanteni.
Mungu awabariki.
Mungu ambariki.
Haya, sawa. Hey, ujambo mtoto?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, mzima wewe?
Mzima.
Umekula nini?
Ubwabwa.
Ubwabwa na nini?
Na kisamvu.
Wow, umeshiba?
Eh.
Mbona kama tumbo linaonyesha hujashiba? Umeshiba kweli kweli?
Eh.
Umeona vitu tumewaletea?
Eh.
Wewe umependa nini tulichokuletea?
Maharage. Unga. Na mchele.
Na mchele. Kwa ina maana ubwabwa kwenda mbele, si ndio? Na ugali utakula, si ndio?
Eh.
Nimekuletea na begi la shule, umeliona?
Eh.
Umeliona eh? Nzuri eh?
Eh.
Itakupendeza eh?
Eh.
Haya, baadaye nitataka kila mmoja achague kimoja kimoja chake hapa, sawa?
Eh.
Uliniambia unasoma darasa la ngapi?
Chekechea.
Chekechea. Na madaftari nimekuletea na penseli nimekuletea, sawa eh? Usome eh?
Eh.
Sawa eh?
Eh.
Uliniambia unataka kuwa nani? Sasa unataka kuwa ustazi wewe. Usome, sawa? Sawa eh?
Eh.
Haya, ehe. Ndugu yangu mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Niamkie basi.
Shikamoo.
Uko poa eh?
Eh.
Umekula nini leo?
Mkula ubwabwa.
Ubwabwa na nini?
Kisamvu.
Na kisamvu.
Mm.
Leo mapema sana. Umekula saa ngapi? Mbona mapema sasa hivi?
Nimekula juzi saa 7 ile.
Saa 7.
Mm.
Ah, umekula mapema sana. Ehe, watu walikuja asubuhi hapa. Umeona vitu walivyomletea?
Mm.
Wameguswa sana na nyie, wakanisi wakaniambia niwasisitize sana kusoma, sawa?
Eh.
Nashukuru Mungu kwa nyie mliongea vizuri, watu wameguswa, wameweza kumichangia na vitu umeviona vyote, si ndio?
Mm.
Kuna kitu gani ambacho hapa ambapo hakijatimia?
Vyote vimetimia, bado vitu vingine tu.
Kama Nyumba tu ndio imebakia, si ndio?
nyumba. Eh.
Kwa maana vyote vipo, si ndio?
Mm.
Haya bwana, ni kitu gani ambacho umekiona hapo umekipenda zaidi?
Nilipenda peni, unga, na michele.
Michele.
Mm.
Haya, unawaambia nini kwa watu wote ambao waliungana na sisi kutuweza kumichangia nyie?
Nashukuru Mungu tumepata riziki. Mm.
Unawaambia nini?
Asanteni.
Haya, sawa. Na huyu mwingine, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima, shikamoo.
Marhaba, uko poa?
Poa.
Uniambia darasa ngapi?
La 4.
La 4. Sasa hivi nataka upasue shuleni, sawa?
Mm.
Some, ongeze bidii, sawa?
Eh.
Nimekuletea madaftari, nimekuletea na begi na kalamu, sawa? Uishike elimu, sawa?
Eh.
Usiache iende wapi?
Iende zake. Sawa? Uliniambia utamani kuwa nani?
Dokta.
Unatamani kuwa dokta ili utibu watu. Daktari lazima anapenda sayansi, na uliniambia unapenda nini?
Sayansi.
Sayansi, si ndio eh?
Eh.
Haya bwana, umeviona vitu?
Ndio.
Vyakula. Umevipenda?
Ndio.
Kipi ambacho umekipenda zaidi?
Madaftari, penseli na vyakula.
Ndio umevipenda? Ndio umevipenda zaidi.
Eh.
Unawaambia nini watu wote ambao walichanga shilingi 1000, 2000, 100,000, wote unawaambia nini?
Naambia asanteni, Mungu akubariki. Awabariki.
Mungu awabariki. Wote waliochangia.
Eh.
Ndio eh? Ni kitu gani ambacho ukiambiwa labda uambie watu hapa kupitia DTV kutokana na maisha yenu hapo utawaambia nini?
Nitawaambia hivi, tufanyeni msaada, tujengee nyumba, sehemu ya kukaa. Nitaambia hivyo.
Utawaambia hivyo. Kilichobakia sasa hivi ni nyumba.
Na vitanda.
Na vitanda. Kwa nyumba na vitanda. Mimi naamini baadaye utanitembeza kila sehemu, utaniambia hapa na hapa mipaka yenu utanionyesha wewe, si ndio?
Eh.
Unajua mipaka kweli? Yote?
Eh.
Ah, wewe. Nani kakuonesha?
Mama.
Mama ndo kakuonesha?
Eh.
Ah, unataka vyumba vingapi wa kutengenezea?
Vitatu.
Vyumba vitatu. Cha nani na cha nani na cha nani?
Cha baba na mama, cha bibi na Sofia na cha wanaume chetu.
Chenu nyie?
Eh.
Afu kwa chumbani kwako kuwekea nini na nini?
TV.
TV ndio umefanya kwa ya kwanza wewe. Unapenda TV? Sasa TV unapenda utasoma?
Ndio.
Kwa nini unapenda sana TV?
Inafundisha tusome.
Unakuwa unaangalia vipindi vya masomo vile.
Eh.
Ah, na nini kingine?
Naangalia akili. Basi.
Basi. Na kitu kingine unachopenda wakuwekee ndani nini na nini?
Ndani?
TV, haya wakuwekee TV na kingine?
Kingine? Nini udole yale majagi ya kuwekea nguo.
Ah, madude ya kuwekea nguo.
Eh.
Humu ndani hamna, mnaweka kwenye viroba.
Eh.
Ah, sawa, hamna shida. Afu nimesahau kununua jamani kimoja. Najua siku nyingine nikija nitanunua, sawa?
Eh.
Ah, naamini chakula kipo. Kikubwa hasa kiliko kwenu ni chakula, si ndio?
Eh.
Na chakula mmekiona, si ndio?
Ndio.
Kwa hapa sasa hivi msilale tena na njaa. Sawa, na shuleni mkifungua shule naamini mtakuwa mnaenda shuleni na hela za shule pia wazazi watamipa, sawa?
Eh.
Kile kitendo cha kwenda shuleni mnarudi hakuna nani chakula nacho kitaisha sasa hivi, sawa? Watu wengi wameguswa na nyie, wameamua wamsaidie, umeelewa?
Eh.
Sawa eh? Haya, sawa mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na watoto hapa, wameshukuru sana. Kikubwa ambaye ameweza kujielezea amejielezea, wengine ambao unaona hivi kujielezea ni tatizo, lakini kikubwa hasa tunashukuru wewe ambao umefanikisha hii familia kupata tu chakula. Chakula ndio kilikuwa ni kitu muhimu sana kwa hawa watoto. Hawa watoto walikuwa wanateseka chakula, kama clip yao kwanza ulioiona haswa ni chakula. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja na chakula hapa, tumekuja na vitu vingi, vitu vingi sana. Nitaanza kuchambua kimoja kimoja, nikimaliza hapo ndo niongee na mama. Nimekuja na maji, haya maji ya afya kwa ajili ya mtoto ule mdogo, kwa ajili ya kufanya mambo ya kumwekea kwenye uji au ya kunywa mtoto yeye, kwa sababu lishe yake ilikuwa ni ndogo sana. Lakini cha pili nikaja na mchele hapa. Mchele ulikuwa ni mwingi. Kuna mwingine pita hapa mtoto. Kuna mchele huu hapa, huu mchele kilo 15, na kuna mwingine tena hapa upo. Haya ni malage na hii itakuwa ni kilo 2, na hii sukari kilo 5 5, ziko mbili hizi kilo 5 5. Hivi ni sahani za mtoto. Hizi ni sabuni za magadi kwa ajili wao wa kuogea na kuoshea vyombo na vitu vingine. Hii ni sabuni ya unga ya sabuni ya nani ya kipande kwa ajili ya kufulia fulia nguo zao. Hii ni Blue Band kwa ajili ya huyu mtoto mdogo ambaye atakuwa anawekewa kwenye uji wake. Haya ni maziwa ya mtoto huyu mdogo mdogo, kwa sababu lishe yake ilikuwa ni duni sana, kama tumchukulie maziwa yake ya kopo. Huu ni unga wa lishe wa mtoto. Kwa atakuwa na mama yake anampa maelekezo jinsi ya kutumia unga huu wa lishe.
Haya ni madaftari ya wanafunzi, yako mengi sana ya msomi. Haya madaftari yao hapa tumeyanunulia. Hii ni chuchu ya mtoto ambayo tutatumia kama mtoto kumwekea baadhi ya vitu vyake kama uji atawekewa. Na haya ni madaftari ya watoto, yako mengi nimesema. Haya yote ni madaftari. Ukija hapa, hili ni begi. Humu ndani begi unaliona ni moja, lakini ndani kuna mabegi mengine. Kuna hili hapa lingine begi jeusi. Kuna hili hapa tena lingine. Kwa hiyo yako mabegi matatu haya watagawana, lakini hiki nahisi la huyu mtoto mdogo. Huyu anasoma? Unasoma wapi? Chekechea. Basi ili mimi nakupa wewe, sawa? Ili begi lako, sawa mtoto mzuri? Sawa? Mbona mtoto amekaa kihuzunihuzuni sana? Eti dada. Mbona amekaa kihuzunihuzuni hivyo mdogo wangu? Ndo alivyo? Haya. Anaogopa watu? Haya bwana, haya sawa. Nikaamua nichukue na mchele na unga huu hapa. Huu unga kilo 25, unga wa ugali huu kilo 25, pia mchele huu kilo 15 na huu hapa kilo 10. Kwa hiyo jumla inakuwa kilo 25. Mchele mwingine huu hapa. Nilivyomaliza hapo nikaamua nichukue tena na mafuta haya hapa. Nadhani watu wengi wanajua haya ya parachuchi haya kwa ajili ya coconut oil, kwa ajili pia ya watoto kupaka mtoto huyu. Nikachukua dawa ya mswaki hii hapa. Dawa ya mswaki hii hapa ya White Dent kubwa kabisa. Nikachukua na miswaki hii hapa ya Colgate ni 4 kwa hapa full kupiga mswaki. Hii hapa mswaki na mswaki wake ndani. Juisi hizi hapa jamani. Ndugu zangu walianza kunywa kabisa hizi hapa. Azam fruit hizi hapa na hii biskuti. Mmekula biskuti eh? Tamu eh?
Mm.
Tamu eh?
Mm.
Mkula nini na juisi?
Eh.
Eh?
Eh.
Haya bwana. Kwa hiyo nikachukua hivyo kwa nikaona kingine na ndoo hii hapa. Ndoo hii hapa ya mafuta. Mshukuru Mungu. Kumbe sabuni kichwa changu sio kinawaza wapi jamani. Hii hapa sabuni ya kufulia ya ndoo kabisa nzima. Nikachukua pia na mafuta haya hapa ya kupikia kolie. Kwa nashukuru Mungu kwa wale wote ambao walifanikisha hii familia kuweza kuipa chakula cha kutosha. Hiki chakula ni cha kutosha. Kwa naamini familia nzima hiki chakula watakihifadhi na watakiweka vizuri vizuri kabisa. Kwa naamini kwa wale wote ambao walichangia hii familia, Mungu awabariki, awabariki. Kwa hiyo nikasema hivi, nachukua hivi vyakula kwa haya mazingira hii familia itakuwa ni shida. Tukaamua tununue tena na hili dude la kuhifadhia mavyakula. Hivi viko vidude vitano. Vya kuwekea mchele, vya kuwekea sukari, vya kuwekea kila kitu. Kwa hiyo nikiondoka hapa jamani wapendwa, nitawajazia kila kitu, nitawawekea unga, nitawekea mchele, nitawekea kila kitu. Kitachobakia tutaviweka kwenye roba moja, tutavifungia ndani. Hivi vitabaki vitakuwa vinatumika hapa nyumbani. Kwa vitu viko vingi jamani. Vitu viko vingi jamani. Viko vingi, viko vingi. Unga mwingine huu huko. Peni hizi hapa. Peni hizi hapa jamani, peni ziko 100 za wanafunzi. Kwa hiyo msome wadogo zangu, sawa?
Mm.
Peni ziko 100 hapa. Sawa?
Mm. Mm.
Muwe mnaenda na moja moja ili msije mkapoteza. Na huu hapa unga mwingine wa sembe mwingine kilo 5 kujumlisha kilo 25 inakuwa kilo 30 unga wa sembe. Haya, nakuja tena huku kwenye mfuko kuna unga mwingine. Jamani nimetumiwa na watu mizigo mingine, unga mwingine huu hapa wa sembe. Na kuna marage tena. Na huu huku tena haya marage tena kilo 5. Kwa na kujumlisha hii kilo 4 inakuwa kilo 9. Asanteni sana watazamaji kupitia DTV, asanteni na wale wote. Okay. Kuna nguo pia za watoto nimetumiwa, ziko humu ndani, nguo za watoto. Unga, kila kitu jamani nimetumiwa, unga ngano wa kupikia ngano nimetumiwa na watoto. Kuna viatu vya watoto hivi hapa nimetumiwa ndani. Kuna nguo nyingi, kuna nguo nyingi, kuna roba zina nguo nzima, kuna socks, kuna kila kitu. Alafu nyumba hii ilikosa jamani jiko la kupikia. Kwa hiyo ikabidi ninunue jiko la kupikia. Jiko liko wapi? Oh, jiko nimelificha hapa katikati. Lakini namshukuru Mungu jamani, nimenunua jiko. Kununua jiko nikamaliza hivyo nikasema nisinunue jiko peke yake, nikanunua na mkaa. Kama unaliona gunia la mkaa hili hapo, wamekalia hawa watoto hili hapo.
Nimenunua hilo gunia la mkaa kwa ajili tu ya kupikia hii familia. Nashukuru kwa upande wa chakula nimemaliza. Kwa mtazamaji ambao unaona hapa kupitia DTV, utaona vyakula ambavyo nimenunulia hii familia ni vyakula vingi vingi sana ambavyo vitaweza kuwatosha wao tuseme wiki nzima. Eti wiki nzima, mwezi mzima. Kwa mwezi mzima hapa tusitafutane kuhusu chakula tu. Hapa tutaanza harambee moja ya kutengeneza nyumba. Kwa na kusi mtazamaji wewe ambao unatazama hapa kupitia DTV, tunaanza rasmi sasa ujenzi wa nyumba. Hapa tuanze harambee ya kuijenga hii nyumba. Kwa wewe mtazamaji ambao umefanikisha chakula, asante. Fanikisha nguo, umefanikisha watoto hawa wamepata mabegi ya shule, watoto hawa wamepata vyakula, watoto hawa wamepata vitu vingine. Kwa hiyo asante sana. Mtoto mdogo huyu amepata lishe maskini, ananiangalia alafu analia. Wewe unalia nini jamani? Tata alia nini jamani? Jamani. Haya bwana. Sasa ngoja niongee sasa na wazazi. Mama mtoto. Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Vipi hali?
Salama.
Tangia siku ile nilivyoondoka.
Salama tu.
Wazima hapa?
Wazima.
Jambo wote.
Jambo.
Vipi maisha hapa?
Maisha ndo kama hivyo. Maisha sio mazuri.
Sio mazuri. Tumekuja leo umeona?
Nimeona.
Tulikupromise tunarudi, umeona tumerudi?
Nimekuona nimerudi.
Umerudi eh? Kidogo furaha imerudi.
Imerudi.
Haya, umeona vifaa tulivyoleta nyumbani?
Nimeona.
Umeviona eh?
Asante.
Asante sana eh. Haya, sawa eh. Ni kitu gani ambacho hapa kimepemea sasa katika hivi vitu vyote ambavyo tumevileta?
Hapa. Vitu ndo kama hivyo nishaviona. Kwa hiyo ndo hivyo.
Unawaambia nini kwa watu wote ambao waliungana na sisi kuweza kuichangia hii familia yako?
Nashukuru kama hivyo mambo ya vyakula. Nashukuru kwa kuhusu nguo, kwa kuhusu nini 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 vitu vya kula kula nashukuru. Nashukuru sana tu.
Kuna mtu aliniambia hapa tuulize kuhusu masuala ya hati hapa. Hati hapa. Hati hapa si unayo? Hati ya kiwanja?
Hati Yangu.
si yako? Maana hata tukisema tuanze ujenzi hapa tutajenga, hakutatokea matatizo yoyote.
Hakutokea matatizo yoyote maana hati yangu mimi.
Hati yako.
Lakini kwa jina ndo la mwanamume, lakini hati yangu mimi mwenyewe.
Kwa jina tunaweza tukaenda kubadilisha.
Hata jina unabadilisha.
Unaweza kubadilisha. Sawa, hamna shida. Nimekuletea lishe ya mtoto, umeiona?
Nimeiona.
Lishe ya mtoto nimekuletea pia na zile chuchu za mtoto za kunywea uji, sawa? Na maziwa.
Nimeiona, asanteni.
Umeiona? Sawa, kabla sijaondoka hapa nitakufundisha jinsi ya kuitumia na jinsi ya kuweka ile lishe, sawa?
Sawa.
Bendi nimekununulia kwa ajili ya mtoto. Tunataka afya ya mtoto iwe nzuri.
Sawa.
Na kingine watu wamesema usije ukaongeza mtoto mwingine tena.
Hamna.
Sawa.
Siongezi tena.
Usiongeze. Umeelewa? Sawa, mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na mama hapa na nimemwambia ule ujumbe wa watu wengi sana ambao wamesema kwamba siongeze mtoto mwingine tena. Unawaambia nini kwa wale wote waliochangana na sisi?
Nawapa neno tu asante, asante yao.
Asante yao. Sawa, mtazamaji wa DTV, nimeongea na mama mtu hapa naye kuja kuongea na bibi ambaye naye yeye ni mbovu wa macho. Lakini hapa bibi, shikamoo.
Baba.